Haya ndio mapenzi ya kweli kati ya mtaalamu wa kuitwa Kelvin lakini pia na mwanadada wa kuitwa Loveness. Kelvin ameonyesha mapenzi ya dhati kabisa kwa kuweza kumtafutia yule mtu muhimu kabisa kwenye maisha ya Loveness, ingawa mtu huyo yeye alimkimbia. Ni nini sababu ya kumkimbia? Nikukumbushe tu kabla sijaendelea uthamani wa Kelvin ambao umeonyesha kwa Loveness, basi nikukumbushe tu usiweze kusahau kugusa neno ambalo limeandikwa subscribe. Utakuwa umetusapoti kwa asilimia kubwa sana. Utakuwa umetusapoti familia ya Donta TV, lakini pia utakuwa umetusapoti familia ya Swahili Beats. Sasa tunaona leo Kevin ameweza kumtoa mdada out wa kuitwa Loveness. Loveness bwana anamwambia maneno mazuri Kevin, anamwambia Kevin, hakika unastahili taji, lakini pia unastahili tuzo kwa kuweza kupambana na mimi pia umenisaidia kutoka kwenye mtoto wa mtaani, lakini pia kuwa mfanyakazi. Leo ninaitwa bosi. Hivi karibuni tu najifungua mtoto ambaye ni zawadi kwako, lakini pia ni zawadi kwa mama. Aisee, maneno mazuri sana ambayo kila mwanaume anatamani kuambiwa pale ambapo maneno hayo yanatoka katika kinywa cha mwanamke ambaye anampenda. Sasa Kelvin akamwambia tuzo hiyo sitapokea peke yangu, tutapokea wote tu, mama la mama. Sasa katika kurudi, Kevin ndo akaja kumwambia yale maneno ambayo mwanadada alimfanya atoke machozi, yalimfanya alie. Sasa sijui shida ni nini kati ya hicho kitu ambacho Kelvin amwambia. Kevin alimwambia kwamba baby, kuna surprise ambayo nitaka nikupe. Nimempata mamako, nimepata sehemu mamako ambako anakaa au ambako anaishi. Mwanadada akaanza kulia sana. Mwanadada wa kuitwa Loveness alilia sana. Sasa shida ni kwamba machozi yale ambayo aliyatoa mwanadada wa kuitwa Loveness ni machozi ya furaha au ni machozi ya huzuni? Kwa sababu hatujui mpaka sasa mama yake Loveness kwa nini alimwacha Loveness mpaka kuitwa mtoto wa mtaani, lakini pia kwa nini mama yake alimwacha mtoto wake bila hata kumpa malezi. Swali jingine ni kwamba je, huyo mama alikuwa wapi muda wote huo mpaka mwisho wa siku mtoto amekuwa mkubwa kiasi hiki hata asimtafute? Shida ilikuwa ni wapi na nini? Au ndio maana mwanadada kuitwa Loveness alimwaga mchozi kuonekana kama basi mamake alikuwa msamini, au alimwaga chozi la furaha kuonekana sasa mamake ambaye alipotezana kwa muda mrefu sana. Sasa kama unaamini kwamba Kelvin kitendo ambacho amekifanya ni mapenzi ya dhati, lakini pia ameonyesha kwamba hataki kumchezea mwanadada wa kuitwa Loveness, anataka kujua hata ukoo wake ambapo upo, kwa sababu kuna leo na kesho mtoto anaweza akadondoka tu basi ukaweza kupata kesi wewe. Sasa Kelvin amelipa pesa nyingi sana za mpelelezi ili kuweza tu kugundua huyo mama wa Loveness anaishi wapi. Sasa tunasubiria kwa hamu ya kuona sasa mamake Loveness atakuja kwa staili gani, kwa sababu mpaka wakati huu hatujui mamake Loveness atakuja kwa staili gani. Je, mamake Loveness atakuwa ni kiweruweru kama akili za Tina, au mamake Loveness atakuwa ni mtu poa sana? Na nini sababu ya mamake Loveness kuweza kumwacha Loveness aweze kuhangaika katika mitaa ya Sinza na Mbagala? Kumbuka kusubscribe. Langu jina ni Tiki Classic wa Swahili Beats. Hadi wakati mwingine, bye bye.